Moja ni dawati la lugha, alafu kuna nyingine ambayo kwamba inazungumzia majina.
Naam.
Majina huumba.
Majina huumba, maana ya hebu kidogo kwa kiduchu, maana ya majina huumba, kipi hasa ulichokizingatia wakati unaifanya kazi?
Unajua kuna jina nilikumbana nalo nilipokuwa natembea, napata mama anamuita mtoto Shida, Taabu, Matatizo. Hasa kuna pia jina nilikutana nalo nikapata kwamba kuna mtoto anaitwa Majuto. Ndio nikasema acha nije na jina na shairi tungo fupi tu ambayo itaongelea kwamba majina pia huumba. Kando na kuwa Mwenyezi Mungu, sifa ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu, pia majina yanaumba.
Upo tayari?
Naam.
Ni kupokeze kipaza sauti sasa. Utaanzia majina huumba ama utaanzia papa hapa nyumbani dawati la lugha?
Acha nianze na papa nyumbani, dawati la lugha lenyewe linasema: sisi twapendeka, wengine wapwaya, mbali twasikika, hatuna ubaya, bara tunawika, wao wana haya, dawati la lugha anga tunang'aa, manahodha wetu wote ni mahiri, sio watu kutu, mambo yao shwari, hawachoki katu, watenda kwa ari.
Haya.
Dawati la lugha anga tumeteka, twawakabako maji ya shingoni, ya yule jogoo wako kilioni, wao ni jongo hawako mbioni. Dawati la lugha anga tumeteka, panaye Walter mjuzi wa mambo, hanayo matata wala sio kombo, kaka katakata safi yake mambo, dawati la lugha anga tumeteka. Babangu Kabaka kwetu yeye nguli, kote asifika nasi tafadhali, kwingi asikika kwa yoyote hali, dawati la lugha anga tumeteka. Ye kaka Fredi kweli ni mahiri, anazo juhudi kwenye uhariri, mimi sina budi ye kumkariri. Dawati la lugha anga tumeng'aa. Kuna kaka Bili nguli kwenye soka, chake Kiswahili haki wapungika, kwa zake kauli kote apendeka. Dawati la lugha anga tumeteka. Mwalimu Hirani yeye muigasi, simwache jamani kwa sake pasi, mwingi wa uneni ulio mwepesi, dawati la lugha anga tumeteka. Malenga Wanyali mtoto wa mama, nafunga kauli hapa nasimama, dawati kwa kweli kote ndo kusema, dawati la lugha anga tumeteka.
Haya ndo kazi yake hiyo, Malenga wa Nyali, mtoto wa mama, dawati la lugha aiseanga tumekwisha iteka pale pa Mwalimu Hirani kwanza. Hapo sijui kwa nini uliweka Mwalimu Hirani kwanza.
Alafu pia ukasema ni mwingi wa uneni, labda ungeweka ni mwingi wa unene. Lakini
Kabaka mchokozi wewe.
Lakini ndio hivyo bwana, mtani wangu mkubwa sana yule Irani Mugaisi, vizuri sana, kazi nzuri. Kwanza kwa niaba ya kikosi kizima cha dawati la lugha kuanzia Rungoyani kule hadi hapa kwenye runinga, twasema asante, asante kwa kazi hiyo nzuri sana.
Naam.
Sifa siku zote ukimpa mtu angali hai akisikiliza, yeye mwenyewe anafurahi. Hebu bwana, sasa tafadhali tupambie kidogo tena mtoto wa mama na majina huumba, kisha baadaye tuzungumze na mwalimu Wawire pamoja na kaka Fredi wakizungumzia masala sana ya cheda cheda. Patajua masala ya cheda cheda, pesa pesa na fedha fedha ndo yapi, watakuwa wanabisha kitambo si kirefu sana tokea sasa. Lakini mtazamaji, kazi kwako kwa mara nyingine tena, pata kazi yake Malenga wa Nyali, mtoto wa mama, na shairi majina haya pia nayo huumba.
Sifa zote za kuumba ni zake yeye Rabana, hilo silo la kulumba, yote waja ni bayana, ila leo ninaamba kuongezea kwa kina, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana twamuita shida, taabu zinamfata, matatizo ni ibada, kukicha yanamkuta, awe kaka awe dada, hayo tuweze yafuta, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Majuto nalo la kera, mzazi kumpa mwana, vipi mnaiba kura, kesho ya wakwenu mwana, anaishi kuparara, kwa majuto ya somana, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana kumta amani, mbona ni raha jamani, ataridhia manani, kumuweka barakani, ataishi kwa amani, pasi ubaya wendani, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana kimwita chiriku, daima atapayuka, kwa hoja atakupiku, akwaibishe hakika, keleleni kila siku, kinywa hatokifunika, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana jina le rehema, mbona ni raha wendani, apata nyingine hema, kutoka kwake Manani, daima apata mema, alindwa naye Manani, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana kumuita pendo, furaha wamtakia, kujawa nao upendo, hakuwezi muishia, hawezi uweka kando, watu akawachukia, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Mwana aitwa Bahati, yanamkuta mazuri, hana yeye tofauti, hupata pia ya shari, ila anayo bahati, amjalia kayari, majina nayo ya umba, tuweni makini nayo. Shabash.
Haya bwana, tena kazi ingine nzuri sana hiyo mtazamaji, kutoka kwa Malenga wa Nyali, mtoto wa mama huyu. Siku zote afanya kazi nzuri, kwambia siku zote ukimpa mtoto jina hilo huenda likakwenda sambamba na tabia za mtoto.
Patia muma unampa mtoto jina Chiriku, shangaa kwa nini mtoto wako siku zote anabobokwa bobokwa na kuropokwa ropokwa, lakini ukimpa mtoto Rehema, aise hata Jalali, majina kama vile Pendo. Lakini mbona matatizo, shida pia ndo majina. Ah, salala. Majina haya pia nayo huumba. Mtoto wa mama siku zote kwa wakati mwingi sana na nimeona watu kwa kweli wameanza badilisha badilisha sasa maneno. Hata jina mtu analompa mtoto siku hizi kidogo si majina, hasa hata kutoka kwenye zile koo, wajua watu wameanza badilisha badilisha kidogo mtindo, lakini hapo awali ilikuwa kama kwa kweli ulipata shida sana kumpata huyu mtoto, basi unampa mtoto jina Shida.
Aha, Naam.
Ndio siku zote ukimwangalia unajua hapa kwa kweli pata huyu mtoto.
Unaona siku hizi mara nyingi wazazi wanawapatia watoto wao majina kama Bili.
Naam.
Unaona matajiri wengi waligundua kwamba
Kama vile Bill Gates sio Billy Palinyana. Lakini Bahati naye umesema na nimefurahia pia, unaweza ukampatia mtoto jina Bahati akabahatika kumpata Diana. Sasa akabadilika kutoka kwa mtoto wa mama hadi kwa mtoto wa Diana, sio? Lakini nakubalika.
Naam.
Aise, kwa sababu ya muda Malenga, niruhusu labda neno lako la mwisho, alafu nikuruhusu ndo tuwapishe wale walimu wengine tumalize maliza awamu ya kwanza ya dawati la lugha.
Neno langu la mwisho ni kwamba tuendelee kusikiza Dawati la Lugha, ndio imeteka anga za magharibi, na ni kweli inafunza, inaelimisha. Hakuna pengine ambapo anafunza kama hapa kwa mtoto wa shule ya msingi na sekondari. Hapa ndipo, na usibofye kidude ukatuacha gizani.
Vizuri sana. Yaani kwenye dawati la lugha hapa kama alivyosema mtoto wa mama twasikika na vile vile tuwatazamwa kule mapema kwenye West TV, kwenye West FM amekuwepo kaka Fredi na vile vile Malenga shajaja hapa tena. Aise, kwa hivyo kidogo tupunge unyunyu chini ya sekunde za kuhesabu, kisha baadaye mwalimu wa Bwire pamoja na kaka Fredi wanajiunga nami hapa. Tunazungumzia nini? Misamiati hasa ya malipo. Usende mbali.